Asante Mungu Mwenyezi, asante Mungu Mfalme, asante Mungu mwenye enzi. Ni wewe Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu, ni wewe Mungu mkuu, Mungu mwenye uweza, ni wewe Mungu mkuu, Mungu mwenye baraka, ni wewe Mungu mkuu, Mungu usiyeshindwa wala usiyelinganishwa. Tunakushukuru kwa ajili ya neema yako, tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako, tunakushukuru kwa ajili ya baraka zako. Tunakushukuru kwa ajili ya kila mmoja Bwana ambaye anafuatilia. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya wote wanaokuja madhabahuni. Tunakushukuru kwa ajili ya wote wanaokaa mitaani. Tunakushukuru kwa ajili ya wote wanaofuatilia mitandaoni. Tunakushukuru kwa ajili ya wote wanaopiga simu. Tunakushukuru kwa ajili ya kila mmoja yeyote Bwana. Maana wewe ni Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza, mamlaka, ushindi na kibali. Maana wewe ni Mungu unayetakasa, unayeinua, unayeokoa watu wako. Baba, nakuita kwa jina la Yesu. Baba, naomba rehema kwa ajili ya kila mmoja. Baba, naomba rehema kwa ajili ya madhabahu yako. Baba, naomba rehema kwa ajili ya watumishi wako. Baba, naomba rehema kwa ajili ya kanisa lako. Baba, naomba rehema kwa ajili ya yatima na wajane. Baba, naomba rehema kwa ajili ya wasafiri na wakulima. Baba, naomba rehema kwa ajili ya wafanyabiashara. Naomba rehema kwa ajili ya wachungaji. Naomba rehema kwa ajili ya wanasiasa. Naomba rehema kwa ajili ya viongozi serikalini. Naombea serikali Baba ya hapa Afrika, ya hapa Tanzania, ya duniani kote. Baba, naomba rehema Baba kwa jina la Yesu. Maana hakuna mtu anayetenda mambo yanayokupendeza, maana wote tumeathirika. Giza linazidi kutufunika Bwana. Hakuna anayeliitia jina lako, wote tunaasi. Hata kama tunaliitia jina lako, bado sisi ni wenye dhambi. Maana maandiko yanasema hakuna aliye mkamilifu chini ya jua zaidi yake Bwana Yesu, zaidi yake Baba, zaidi yake Roho Mtakatifu. Maana wote tumetenda dhambi na tumepoteza utukufu wako. Maana wote tumeishi maisha ambayo hayakupendezi Bwana Yesu. Baba, tunaomba rehema tuingiapo na tutokapo. Naomba rehema juu ya kijana huyu anayesikiliza. Naomba rehema juu ya mama huyu anayesikiliza. Naomba rehema juu ya baba huyu anayesikiliza. Naomba rehema juu ya kijana huyu, mtoto huyu anayesikiliza. Baba, rehemu familia zao, rehemu maisha yao, rehemu nyumba yao, rehemu ukoo wao, rehemu familia zao, rehemu biashara zao, rehemu kazi zao, rehemu huduma zao. Huyo mchungaji mrehemu Bwana. Hilo kanisa lirehemu Bwana. Hiyo familia irehemu Bwana. Huo ukoo urehemu Bwana. Baba, wajulishe njia zako, wafundishe mapito yako, waongoze katika kweli yako Bwana, na kuwafundisha waweze kukujua na kukuamini, waweze kutembea na wewe Bwana, wasikuache kwenda kwa waganga wala washirikina. Wape neema na uweza na nguvu, wape neema na uweza na nguvu Bwana. Rika kaseka bodiudiada rande kasiada rikare hasiada bosika cheko chikara deada. Baba, kwa jina la Yesu naomba rehema zako Bwana, naomba msamaha wako Bwana. I ask for your mercy Bwana. I ask for your grace juu ya watoto wako Bwana, juu ya familia zao, juu ya mifugo yao, juu ya hatima zao, juu ya kazi zao, juu ya vyeo vyao Bwana. Naomba rehema. Anza kutamka rehema, anza kuomba rehema. Mwambie Mungu ni rehemu, Yesu Kristo ni rehemu, maana mimi ni mwenye dhambi, nimekukosea kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda. Nimeishi maisha yasiyokupendeza Bwana Yesu. Nimetembea katika misingi isiyokupa utukufu. Nimekuwa mtu ambaye hafai Bwana, katika kuzungumza, katika kunena, katika kutenda, katika kuwaza mambo ya duniani, katika kufikiria mambo ya duniani, katika kuishi maisha ya duniani, katika kutembea katika mambo ya dunia. Baba, naomba rehema. Nimekuwa mkosefu, nimekuwa mchafu, nimetenda dhambi Bwana. Anza kutaja dhambi zako, anza kumwambia Mungu, naomba unisamehe, nimeiba, nimezini, nimefanya kitu chochote kichafu, chochote kile. Usizuilie kumwambia Mungu. Mwambie Mungu kwamba mimi ni mtu moja, mbili, tatu. Unapomwambia Mungu kwa kumaanisha, Na ukawa tayari kumwambia Mungu, kuanzia leo naacha, naomba neema, naomba Roho wako aniongoze na nitangulie. Hapo ndipo Roho Mtakatifu atakusaidia. Hapo ndipo utakaso utakapokuja wa Roho Mtakatifu. Hapo ndipo damu ya Yesu itakuosha na kukusafisha. Hapo ndipo utakuwa kiumbe kipya kabisa. Lakini ukiwa hauko tayari kuziungama dhambi zako, hauko tayari kuomba rehema, hauko tayari kuziacha kabisa zile dhambi, ina maana moja kwa moja unaogelea kwenye mateso, utaogelea kwenye magonjwa, utaogelea kwenye vifungo, utaogelea kwenye ushirikina, utaogelea kwenye uganga, utaogelea kwenye mambo machafu ambayo bado atazidi kusumbua maisha yako. Ni wakati wako wa kumrejea Mungu. Ni wakati wako wa kutubu dhambi zako. Ni wakati wako wa kuiamini Injili ya Yesu Kristo. Ni wakati wako wa kujua ufalme wa Mungu unakaribia. Ni wakati wako wa kujua mwanadamu anapotoweka duniani ndio mwisho wa maisha yake, na hapo ufalme wake umefika mwisho. Ina maana hapo ufalme wako umejidhihirisha. Sasa itategemea alimtegemea nani. Je, alimtegemea Mungu wa mbinguni au ulimtegemea shetani? Je, ulimwabudu Mungu au ulikuwa huna muda na Mungu? Ulikuwa na muda na starehe na mambo ya dunia na anasa za dunia. Wengi leo ni kwa sababu ya maisha ambayo tunayaishi, hatuna muda na Mungu kwa sababu ya maisha ya zinaa, kwa sababu maisha ya utapeli, kwa sababu ya maisha ya uongo, kwa sababu ya maisha ya giza, kwa sababu ya maisha ya kutoamini, kwa sababu ya maisha ya mambo ya dunia, udhalimu, mambo machafu ya dunia. Mengi yametutenga na Mungu. Hatuna muda wa kuomba rehema. Tunahisi bado tuna muda mwingi sana wa kula starehe za dunia. Tunahisi tuna muda mwingi sana wa kujihusisha kwenye mambo ya dunia hii. Wengi tumepoteza neema ya Kristo. Wengi hatuna muda wa kusoma neno, wengi hatuna muda wa kuomba, wengi hatuna muda wa kufunga, wengi hatuna muda wa kukesha, wengi hatuna muda wa kuamka na kumwambia Mungu asante, kumtukuza, kumwadhimisha, kumwabudu kwa roho na kweli. Ni lini utaanza kumweka ndani ya moyo wako kama tiketi namba moja kwenye maisha yako? Umezini sana, umeiba sana, umetapeli sana, umefanya ushirikina sana, umeloga sana, umefanya mambo mengi yasiyompendeza Mungu. Ni lini utakaa upige magoti yako umwambie Mungu, naomba unisamehe. Yesu uliyedhihirisha, Yesu uliyedhihirika, ili tusamehewe dhambi, ili tuponye magonjwa yetu, ili tuokolewe kutoka kwenye mikono ya hukumu na uchawi na ushirikina. Baba, nisamehe na uniokoe. Roho Mtakatifu, nitakase na kunisafisha. Damu ya Yesu na kunywa, mwili wa Yesu na kula, ili nitakasike na niwe ndani ya Yesu. Unapofikiria toba, unapofikiria kuacha maovu, unapofikiria kutembea katika utakatifu na usafi, unapofikiria kubadilisha maisha yako kutoka kwenye maisha ya dhambi kuingia kwenye maisha yanayompendeza Mungu, hapo ndipo unaanza safari mpya ya maisha. Hapo ndipo unaanza kuwa ni mtu unayeangaliwa na Mungu. Hapo ndipo neema ya Mungu itaanza kuwa juu yako. Hapo ndipo Mungu ataanza kujifunua. Hapo ndipo neema ya utukufu, neema ya utakaso, neema ya wokovu, neema ya haki ya Mungu itaanza kutembea ndani yako, ndani ya watoto wako, ndani ya familia yako. Wengi leo tunahisi sadaka zetu ndo zinaleta utakaso tu. Wengi tunahisi maombi yetu marefu ndo yanaleta utakaso. Wengi tunahisi kwa sababu ya dini zetu ndo tunatakasika, lakini hiyo yote unajidanganya. Utakaso upo pale unapofikiria toba ya kweli. Utakaso ni pale unapoachilia dhambi zako kwa Yesu Kristo, ukazitaja kwa kumaanisha na kuwa tayari kuziacha, ukawa tayari kumwomba Roho Mtakatifu akusaidie ili uweze kuenenda katika misingi inayompendeza Mungu. Hapo ndipo baada ya hapo ukishajiosha, ukajitakasa, ukaacha kutenda maovu, ndipo unaweza kusemezana na Mungu. Hata kama dhambi zako zilikuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Hata kama dhambi zako zilikuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Ndio maana Mungu anakwambiaje? Ukikubali hapo na kutii utaokolewa, lakini ukikataa na kuasi utaangamizwa. Isaya 1:1-19. Maisha ya mwanadamu yeyote ambaye amekiuka mapenzi ya Mungu, maisha ya mwanadamu ambaye hafikirii toba, maisha ya mwanadamu ambaye hana muda na Mungu ni kama safari ya kipofu njia panda. Ni kama kipofu anayemwongoza kipofu, ina maana wote watatumbukia shimoni. Maisha ya mwanadamu ambaye hafikirii toba, maisha ya mwanadamu ambaye hamwamini Mungu, maisha ya mwanadamu ambaye hatembei katika misingi ya Mungu, ni mwanadamu ambaye amesahau njia ya Mungu, ni mwanadamu ambaye hafikiri chochote kuhusu Mungu, ni mwanadamu yeyote ambaye amejisahau. Naomba rehema za Mungu zikujie, naomba rehema za Mungu zikusaidie, naomba rehema ya Mungu ikushukie, ishukie watoto wako, ishukie biashara zako, ishukie huduma yako, ishukie kanisa lako, ishukie huduma yako, ishukie maisha yako, ishukie kazi yako, ishukie maisha yako na afya yako. Baba, kwa jina la Yesu namwombea kila mmoja Bwana. Asante kwa kuwa umemrehemu, asante kwa kuwa umemtenga na kaburi, asante kwa kuwa umemtukuza Bwana, asante kwa kuwa umemjulisha njia zako na mapenzi yako, asante kwa kuwa miguu yake sasa inamilikiwa na wewe, na neno lako ni taa ya miguu yake, maneno yako ni kibao cha moyo wake, maneno yake ni kipawa cha uso wake. Baba, maneno yako yamegeuka ni chachu ndani ya mioyo yao. Baba, nakushukuru popote pale unaponisikiliza. Ni neema ya Mungu sasa inakuokoa, ni neema ya Mungu sasa inakubariki, ni neema ya Mungu sasa inakuinua, ni neema ya Mungu sasa inakushindia, ni neema ya Mungu sasa inakuokoa. Maana bila neema ya Mungu, bila rehema za Mungu, hakuna chochote unachokiweza. Maana mwanadamu akiwa ameasi, maana mwanadamu alipoasi, ina maana uwepo wa Mungu ukaondoka, utukufu wa Mungu ukaondoka, baraka za Bwana zikaondoka. Yule mtu akalaaniwa, akatoka Eden, akaenda kuhangaika, mara ardhi ikalaniwa, uzao wa tumbo lake ukalaniwa, akawa na uadui na nyoka. Ndio maana maisha ya watu wengi leo tunapitia changamoto, tunapitia vikwazo. Pale ambapo hatujaokoka hatuko salama. Muda wote unapoondoka unaishia jehanamu ya moto, kwa sababu ya dhambi ya asili, kwa sababu ya dhambi ya Adam na Hawa, kwa sababu dhambi za ukoo, kwa sababu ya dhambi zetu wenyewe, kwa sababu ya matendo machafu ambayo tunaweza kuyapitia. Mwanadamu awaye yeyote ambaye hajampokea Kristo, ambaye Roho Mtakatifu yuko ndani yake, anachokiwaza ni uharibifu, anachokiwaza ni uchawi, anachokiwaza ni wivu, anachokiwaza ni kinyongo, anachokiwaza ni utapeli, anachokiwaza ni matusi, anachokiwaza ni pornography, anachokiwaza ni zinaa, anachowaza ni wizi, anachokiwaza ni mambo machafu. Lakini neema ya Yesu ndio inaweza kumbadilisha mtu. Nami naachilia neema ya Yesu, naachilia rehema za Yesu. Sema, Bwana Yesu, wewe ni kipenzi cha moyo wangu. Sina rafiki mwingine, sina Bwana mwingine, sina kiongozi mwingine, sina mfalme mwingine zaidi yako Bwana Yesu. Ninakupenda Bwana Yesu, ninakupenda Baba yangu kipenzi. Mapenzi yako nayahitaji kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye hatima yangu, kwenye biashara yangu, kwenye afya yangu. Mwambie Mungu nahitaji mapenzi yako. Mwambie Yesu Kristo nahitaji neema yako. Mwambie Roho Mtakatifu nahitaji ushirika wako. Wewe rafiki Roho Mtakatifu, nahitaji unifundishe, nahitaji unikumbushe, nahitaji unifariji, nahitaji uniongoze, nahitaji unielekeze mambo yote kumuhusu Bwana Yesu. Unielekeze kuhusu njia pekee na uzima ambaye ni Bwana Yesu. Unifundishe, unielekeze kusoma neno lako. Unifundishe na kunielekeza kuomba na kufunga. Unifundishe na kunielekeza. Unitie nguvu niweze kukesha. Unitie nguvu niweze kukuabudu. Mwambie Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu niwezeshe, niwezeshe kuomba, niwezeshe kufunga, niwezeshe kubariki, niwezeshe kujitenga na maovu, niwezeshe kushinda dhambi, niwezeshe kushinda mawazo yasiyofaa, niwezeshe kutembea katika usafi, niwezeshe kutembea Katika ujasiri, niwezeshe kutembea katika nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida. Rikarada bosikachekarada. Omba, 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 omba. Popote pale ulipo, unayesinzia, amka uombe. Yeyote pale ulipo ambaye huna nguvu ya kuomba, anza kuomba. Unahisi uchovu, usikubali kuchoka. Unahisi kukata tamaa, usikubali kukata tamaa. Unahisi kama hakuna chochote kinachofanikiwa kwenye maisha yako, ni muda wako wa kufanikiwa, ni muda wako wa kustawi, ni muda wako wa kuwa nyota, ni muda wako wa kubarikiwa, ni muda wako wa kuinuliwa, ni muda wako wa kusamehewa, ni muda wako wa kutoka Misri na kuingia Kanani yako yenye maziwa na asali. Ni muda wako wa kuangamiza Myebusi, Mkanani, Mhiti na Mwamori. Ni muda wako wa kuangamiza Mkanani. Ni muda wako wa kumwangamiza Mfilisti. Ni muda wako wa kumwangamiza Mwamaleki. Ni muda wako wa kuinuka na kusimama kwamba sikubali tena watoto wangu waharibike, sikubali tena uchawi utese maisha yangu, sikubali tena ushirikina utese maisha yangu, sikubali tena madeni yatese maisha yangu, sikubali tena magonjwa yaharibu familia yangu, sikubali tena mateso juu ya watoto wangu. Unapoamka ukasimama ukasema, nimeshachoka haya maisha, sasa nataka wokovu, sasa nahitaji kutembea katika usafi, sasa nahitaji Yesu aingilie kati, sasa nahitaji kuinuliwa. Ni pale maamuzi yale yale ndio yanabadili historia ya maisha yako. Ni maamuzi hayo hayo yatakupa nguvu na mamlaka. Ni maamuzi hayo hayo yatakuwezesha kushinda. Ni maamuzi hayo hayo yatakupa ufahamu mpya. Ni maamuzi hayo hayo yatakutia nguvu. Ni maamuzi hayo hayo yataangusha kila ngome za Yeriko. Inawezekana umeteswa sana, inawezekana umehangaika sana, ndoa yako imevunjika, watoto wako wameharibiwa, hatima yako imevunjika, cheo umefukuzwa, kazi umefukuzwa, biashara yako haisongi mbele, kila unachokigusa hakifanikiwi, madeni yanazidi kuongezeka, ugonjwa unakusumbua, hali ya maisha haifai, nguvu ya maombi hauna tena, nguvu ya kufunga hauna tena, nguvu za kiroho hauna tena, ndoto mbaya zinakujia, vifungo vya kila aina vinakutesa. Inawezekana mfumo wa maisha yako umeshaanza kuharibika, kila unachokiwaza hakuna kinachofanikiwa, kila mipango unayoifanya yote inaharibiwa. Muda mwingine fedha hujui inaenda wapi, chochote kile unachokifanya hakuna kinachosonga mbele. Nami natamka leo kwa jina la Yesu, kuna neema kubwa inashuka juu yako, kuna uwezo wa ajabu unashuka juu yako, kuna ukuu wa ajabu unashuka juu yako. Leo lazima utoke kwenye Misri. Leo lazima utoke kwenye Misri, Misri ya magonjwa, Misri ya mateso, Misri ya madeni, Misri ya kukosa kazi, Misri ya kufeli mitihani, Misri ya kuishi maisha ya shida, Misri ya kupoteza fedha, Misri ya kuharibika na kufilisika, Misri ya magonjwa, Misri ya roho chafu, Misri ya majini mahaba, Misri ya kuzidi wewe kuharibika. Leo unaingia Kanani yako, Kanani yenye maziwa na asali, na kuchomoa kwenye shida kwa jina la Yesu Kristo, na kuchomoa kwenye mapango kwa jina la Yesu Kristo, na kuchomoa kwenye magereza kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuchomoa kwenye makusudio ya shetani juu ya maisha yako, makusudio ya tabia chafu ulizoambukizwa za kishetani, tabia za ushoga, tabia za usaganaji, tabia za ulawiti, tabia za uangaji, tabia za umbea, tabia za mateso, tabia za mambo machafu ambazo zimelisishwa ndani yako. Sasa ni matusi mwanzo mwisho, sasa ni uzinzi mwanzo mwisho, sasa ni unafiki mwanzo mwisho, sasa ni ulawiti mwanzo mwisho, sasa ni kwenda kwa waganga mwanzo mwisho. Mungu akurehemu ndani ya nafsi yako. Roho wa Mungu anajaa sasa hivi ndani ya nafsi yako, fikra zako zinabadilika ndani ya nafsi yako. Naona Mungu anabadilisha fikra zako, zinaanza kumtii Yesu Kristo. Naona Yesu anabadilisha fikra zako, zinaanza kumtii Yesu Kristo. Naona anaangusha kila ngome, naona anaangusha kila ngome ndani ya mawazo yako. Anza kuangusha ngome, anza kuangusha kila ngome zijiinuazo dhidi ya elimu ya Mungu. Angusha kila ngome na mawazo yanayojiinua dhidi ya elimu ya Mungu, dhidi ya elimu ya Mungu. Mawazo ya mpinga Kristo, mawazo ya mpinga Kristo, mawazo ya mpinga Yesu Kristo, yaondoe sasa, yaondoe sasa. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Yesu Kristo nakupokea, Yesu Kristo nakuamini. Wewe ndo njia pekee na uzima. Ninakupenda wewe peke yako. Wewe ndo mwamba mwenye nguvu. Wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni mfalme wa falme, hakuna mwingine kama wewe. Ninakutegemea wewe, wewe ndo msaada pekee. E Roho Mtakatifu, naomba unifundishe, naomba uniongoze, naomba unikumbushe, naomba unifariji, naomba unitie nguvu, naomba uniondolee kila giza, niwekee nuru. Fungua macho yangu, jaza vipawa vyako, jaza karama zako, ili nimwabudu Mungu, ili nimtumikie Mungu, ili mapenzi yako yatimie. E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, naomba mapenzi yako yatimie. E Mungu Baba, naomba mapenzi yako yatimie. Ninapo hapa duniani, naomba ufalme wako ushuke, naona nguvu zako zishuke, naomba neema yako ishuke, naomba utukufu wako ushuke, naomba kibali chako kishuke, naomba hekima yako ishuke. Rika kaka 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 rebo sikacheko diudia darande kasiada. Anza kuomba, omba, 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 usilale, omba, amka uombe, amka uombe, amka uombe. Popote pale ulipo, upo kazini, anza kuomba kimoyomoyo. Upo njiani, anza kuomba kimoyomoyo. Upo mbele za watu, wewe omba kimoyomoyo. Maisha yako yakabidhi kwa Mungu. Upo sehemu ya wazi, omba kwa sauti. Uko ndani ya nyumba yako, omba kwa sauti, usiogope, maana maombi ndo mawasiliano yako na Mungu. Maana maombi ndo tiketi yako ya kutoharibika. Maana maombi ndo tiketi ya ulinzi wako kwenye maisha ya watoto wako. Maana maombi ndo njia pekee ya kumkaribia Mungu. Uwepo wa Mungu unapatikana kwenye maombi. Hekima ya Mungu inapatikana kusoma maandiko matakatifu. Lakini baraka ni utoaji. Unajitoa kwa ajili ya yatima na wajane, unajitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini pia lazima ujue kwenye maisha ya mwanadamu uko salama na ulinzi wa Mungu. Unapokuwa mtakatifu, shetani hana mamlaka ya kukugusa. Unapotembea katika utakatifu, unapofunga, unaongeza nguvu za kiroho. Unapofunga, unaongeza nguvu za kiroho. Unapofunga, uharibifu unavunjika, giza linavunjika, vifungo vinavunjika, mamlaka za giza zinavunjika, tabia chafu zinaharibiwa, kila kinachokufuatilia kinaanguka. Na unapoomba maombi sana sana ya saa 6 mpaka saa 9 za usiku, Mungu anatembea na wewe, Mungu anabadili maisha yako, Mungu anaharibu kila kazi za giza. Kumbuka wachawi, unapokuwa umelala, wao wanaanza kupanda magonjwa, wao wanaanza kupanda mateso, wanaanza kuiba baraka za watu, wanaanza kufunga maisha ya watu. Nami nakuombea dakika hii, kila kilichofungwa sasa hivi kinafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Nyota iliyoibiwa inarejea dakika hii kwa jina la Yesu Kristo. Maisha yako yaliyoharibiwa yanarejea kwa jina la Yesu Kristo. Ndoa yako iliyovunjika inarejea sasa hivi. Uchumba wako ambao hauleti matokeo unaleta matokeo sahihi. Madeni yaliyotesa maisha yako yanakuachia sasa hivi. Roho za madeni zinakuachia, roho za madeni zinaangamia sasa hivi, roho za madeni zinakuachia sasa hivi, roho za giza, roho za dhambi zinakuachia sahihi. Majini mahaba yanakuachia sahihi, mateso yanakuachia sahihi, vifungo vinakuachia sahihi, magonjwa ya kila aina yanakuachia sahihi, ulemavu unakuachia sahihi, upofu unakuachia sahihi, uziwi unakuachia sahihi. Sasa hivi unaamka, sasa hivi unaanza kutembea. Achilia magongo yako, rusha magongo yako, anza kufanya kile ulichoweza ukakifanya. Weka mkono wako kwenye macho, weka mkono wako kwenye masikio, popote penye shida weka mkono wako. Sahihi unapona, sahihi unafunguliwa, sahihi unabarikiwa, sahihi unatakasika, sahihi unapata nguvu, sahihi kuna nguvu imekuja, sahihi uponyaji umekuja, sahihi umebarikiwa, sahihi umebarikiwa. Ulikuwa huna nguvu ya maombi, nguvu ya maombi, pokea neema ya maombi kwa jina la Yesu Kristo. Ulikuwa huna nguvu ya kusoma Biblia, pokea neema ya kusoma Biblia. Ulikuwa huna nguvu ya kumtafuta Mungu, pokea neema. Ulikuwa ni mtumishi, lakini nguvu ya maombi imeisha, nguvu ya kumtukuza Mungu imeisha. Ulikuwa ni nabii, ulikuwa ni aposto, ulikuwa ni mtu mchungaji, lakini nguvu ya maombi imeisha. Mashambulizi ya giza yanakuvamia, tabia chafu za uzinzi zinaanza kukushambulia, nami naziamuru dakika hizi kuachie kwa jina la Yesu. Mwachie mtu huyu, mwachie dada huyu, mwachie kaka huyu, mwachie mchungaji huyu, mwachie nabii huyu, mwachie aposto huyu, mwachie, mwachie, mwachie. Riharadeada, ninakuamuru by fire by force, by fire by force, in the mighty name of Jesus, mighty name of Jesus. Kila ugonjwa toweka, kila mateso toweka, kila maumivu toweka, kila vifungo toweka, kila ushirikina toweka, kila uganga toweka, kila mateso toweka. Sasa unarehemiwa, sasa umepona, sasa umefunguliwa. Bwana Yesu yupo kazini, Mfalme wa amani yupo kazini, mwenye enzi wa Yakobo yupo kazini, mwenye uweza yupo kazini. Ni Yesu Kristo aliyemshinda shetani akamnyang'anya funguo, maana alitamka imekwisha, na maana kesi zote zimefutwa. Soma kitabu cha Wakolosai wa pili Wakolosai sura ya pili mstari ule wa 14, anakuambia baada ya kugongomelewa kesi zote msalabani na kuondoa ule mkogo uliowashtaki, ina maana hapo ndipo kesi ya mwanadamu ikaisha. Usikubali kuishi kwenye mateso, usikubali kuishi kwenye dhambi tena, usikubali kuishi kama mtu asiyeishi, usikubali kukata tamaa, usikubali kulogwa, usikubali madeni kukusumbua, usikubali familia yako kuharibiwa. Anza kubadilisha fikra zako, anza kubadilisha mawazo yako, anza kubadilisha nia zako, anza kujiamini, anza kumwamini Kristo kwamba yeye amemshinda shetani na shetani hana mamlaka. Inawezekana kuna mambo yanafanyika ni kwenye nyumba yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, au maneno fulani ulishawahi kutamkiwa, sasa umekata tamaa, unasema mimi nitawezaje, nitatoboaje, mbona nishatamkiwa siwezi. Mimi leo natamka kwamba unaweza, na ninafuta kila maneno yote uliyotamkiwa kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana wewe mwenyewe kwa sababu ya matendo yako ya dhambi, kwa sababu ya mazingira ulikotoka, kwa sababu haujasoma, kwa sababu ya maisha ambayo umepitia, wewe na umejikatia tamaa, kwa sababu umeferi sana kwenye maisha, sasa unashindwa kujaribu tena, unashindwa kufanya chochote cha maana kwenye maisha. Nami nafuta kila mawazo mabaya, nami nafuta kila njia zisizopendeza kwa jina la Yesu Kristo. Naandika kwamba wewe utafanikiwa kwa jina la Yesu. Naandika angani kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Naandika ardhini kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Naandika mashariki na magharibi, kaskazini na kusini kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu kwamba wewe utafanikiwa, watoto wako hawatoharibiwa, utakuwa mtu mkuu kila mahali, nyota yako imeng'ara, utabarikiwa uingiapo na utokapo, utabarikiwa mjini na kijijini. Kila hatua za maisha yako zitafanikiwa. Leo nimekubariki, leo nimekubariki, leo nimekubariki katika jina la Yesu Kristo. Kila laana haina nguvu tena juu yako, kila dhambi haina nguvu tena juu yako, kila mateso hayana nguvu tena juu yako, kila matatizo hayana nguvu tena juu yako, kila majanga hayana nguvu tena juu yako, kila madeni, kila magonjwa, kila uvimbe, kila umaskini, kila presha, kila kisukari, kila gesi, kila chochote cha giza, kila utasa hauna nafasi, hauna nguvu tena kwenye maisha yako. Kila kufilisika hakuna nguvu tena kwenye maisha yako. Nimekufungua kwa jina la Yesu Kristo. Umefunguliwa mashariki kwa jina la Yesu Kristo. Umefunguliwa magharibi, umefunguliwa kaskazini na kusini, umefunguliwa angani na ardhini. Nyota ya Yesu Kristo ya mashariki na ipachika ndani yako sahihi, na ipachika ndani yako sahihi, na ipachika ndani yako sahihi katika jina la Yesu Kristo. Nyota ya Yesu Kristo ya asubuhi inayong'ara sana na ipachika kwenye maisha yako sahihi, na ipachika kwenye maisha yako sahihi, na ipachika kwenye maisha yako sahihi. Sasa umebarikiwa, maana Yesu ametupa ufunguo wa kufungua chochote na kufunga chochote. Soma Mathayo 18:18. Maana Bwana Yesu ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za Yule mwovu Ibilisi. Soma Luka 10:19. Maana Yesu ametupa mamlaka ya kupoza wagonjwa, kufufua wafu, kupoza wagonjwa, kutakasa wenye ukoma, kufukuza pepo. Soma kitabu cha Mathayo 10:8. Sema pia Yesu ametupa mamlaka ya hata kila kitu cha kufisha kisikuue. Upoze wagonjwa, utakase watu wenye magonjwa. Baba, kwa jina la Yesu, weze kunena kwa lugha mpya. Soma Marko 16:17. Maisha yako duniani, usikubali kila pando lisilopandwa na Bwana ni lazima ling'olewe. Mathayo 15:13. Na hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Hesabu 23:23. Nami natamka hakuna uchawi wala uganga juu yako, maana maandiko yanasema hautokufa bali utaishi, utayasimulia matendo makuu ya Mungu. Kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 17. Maisha yako duniani, usikubali kuwa ni mhanga. Maisha yako hapa duniani, usikubali kuwa ni mateso. Maisha hapa duniani, usikubali kuwa ni mtu ambaye unanyanyasika, hauna mwelekeo, maana Mungu ameshamaliza yote. Soma kwenye kitabu cha Isaya 44 mstari wa 24 mpaka 26. Mungu mwenyewe anasema yeye ni Mungu wa mbinguni, anayezitandaza mbingu peke yake na kuieneza nchi peke yake. Ni nani aliye pamoja naye, anayezitangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma yenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Maarifa ya shetani sasa ni upumbavu. Maarifa ya kichawi ni upumbavu. Maarifa ya kishirikina ni upumbavu. Mapepo majini ni upumbavu. Chochote cha giza ni upumbavu. Unapotaka kumjua Mungu, anza kujua ufalme wake, anza kuzijua nguvu zake. Maana Hosea 4:6 inasema, watu wangu hawa wanaangamia kwa kukosa maarifa, si kwa sababu hawaombi, si kwa sababu hawafungi, si kwa sababu hawakeshi, ila hawana maarifa. Usipojua maarifa ya Mungu, uweza wa Mungu na nguvu ya Mungu, shetani atakutishia. Na wakati shetani ni makapi tu, ni kiumbe ambacho kimeumbwa na Mungu, ni kiumbe ambacho ni kisumbufu tu, lakini hakina mamlaka ya kufanya chochote. Leo unaposimama, ndio maana Yesu anakwambia tumtii Mungu na kumpinga shetani, naye atatukimbia. Kumtii Mungu ni kuwa tayari kushika sheria za Bwana. Kumpinga shetani ni kuwa tayari kuacha dhambi kwenye maisha yetu. Lazima tuenende kwa imani, maana pasipo na imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Imani inakuja kwa kufanyaje? Inakuja kwa kusikia. Kusikia huja kwa kufanyaje? Kwa kusikia neno la Kristo. Neno la Kristo linapatikana wapi? Kwenye Biblia Takatifu. Ndani ya Biblia Takatifu kuna nini? Kuna ahadi za Kristo na sheria za Kristo. Tunapotimiza sheria yake Bwana, tunapata ahadi zote, ahadi za uponyaji, ahadi za ufungulivu, ahadi za neema, ahadi za utajiri. Lakini pia lazima tujue Mungu ameahidi baraka nyingi kwa wale wampendao, kwa wale wanaojitenga na dunia na kuchukia dhambi. Maana kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17 anakuambia tusiipende dunia wala tamaa zake, maana anayeipenda dunia ni kuwa adui wa Mungu. Maana kiburi cha uzima, tamaa ya macho na tamaa ya mwili havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia, na dunia inapita pamoja na tamaa zake. Lakini anayetafuta kutenda mapenzi ya Mungu, huyo ndiye atakayefanikiwa. Na lazima tujifunze kuwa wenye haki mbele za Mungu. Na mwenye haki ni mtu gani? Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Na ndio maana maandiko yanasema maombi ya mwenye haki yafaa sana, hususan akiomba kwa bidii. Hebu angalia, lazima uwe mwenye haki na uombe kwa bidii. Wengi hapa duniani si wenye haki na hatuombi kwa bidii. Tujitahidi tuwe wenye haki mbele za Bwana na tuombe kwa bidii. Ili uwe mwenye haki lazima ufanye nini? Maandiko yanasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, lakini akiwa na moyo wa kusitasita, sina furaha naye. Una mpango wa kufanya mambo makubwa, una mpango wa kuwa bilionea, una mpango wa kuwa mwanasiasa mkubwa, una mpango wa kuwa mtumishi mkubwa, una mpango wa kuwa daktari mkubwa, kuwa rubani mkubwa, kuwa mhubiri mkubwa. Unahitaji ujasiri, unahitaji imani. Imani ni nini? Waebrania 11:1 anakuambia imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani imani Unakuwa na uhakika wa kile unachokihitaji hata kabla ya kukipata. Wengi tunahitaji mambo makubwa, lakini hatuna uhakika kwamba yatapatikana. Lakini tunashindwa kujua maandiko yanasema kwa Yesu yote yanawezekana, na ahadi za Yesu Kristo zote ni kweli na ni amina, ili Baba atukuzwe katika Mwana. Maisha yako duniani lazima uwe tayari kujua, ukiwa ni Mkristo ukamwamini Mungu, unaweza kupata yote kwenye maisha. Kwa nini unaweza kupata yote kwenye maisha? Kwa sababu Mkristo au mtu wa Mungu anayemwamini Mungu, unachohitaji ni kuwa na uhakika. Ina maana mtu wa Mungu anapata kitu kabla ya kukipata, ndipo kinakuwa cha kwake. Ina maana unaweza kupata chochote kabla ya kukipata kikawa cha kwako. Wengi leo tumekata tamaa, wengi leo tunahitaji tuone ndo tuamini. Lakini leo hujapata kazi, anza kuamini leo na kazi, na kazi itakutafuta. Wewe ni maskini, anza kujiona tajiri, utakuwa tajiri. Unachohitaji ni kujua nichukue hatua gani. Maana kitabu cha hiyo Yakobo 2:26 inasema, lakini pasipo na imani, lakini pia imani pasipo na matendo haiwezi ikakusaidia. Lazima uamini kwamba naiendea hii njia, naamini nitafanikiwa, naamini nitastawi, naamini nitakuwa mtu mkuu, kwa sababu maandiko matakatifu wa Ibrania 11:6 inasema, lakini pasipo na imani hawezi ukampendeza Mungu. Kwa Mungu atajitukuza kwako. Mungu atakufurahia pale unapokuwa na imani, yani umelishika neno la Kristo, unaliishi na unaliamini. Wengi leo tuna hisia zetu, tuna mawazo yetu, tuna akili zetu, fahamu zetu tu. Hatuna fahamu ya Kristo ndani yetu. Hatuna mawazo ya Kristo ndani yetu. Hatutembei katika misingi ya Kristo. Lazima tupate muda wa kusoma neno, tupate muda wa kukaa kwenye mafundisho, tupate muda wa kumwamini Kristo na kutembea katika misingi inayompendeza. Lazima maneno yake yawe ni taa ya miguu yetu. Lazima njia za maisha yetu ziongozwe na neno lake. Maamuzi ya maisha yetu yaongozwe na neno lake. Ndoa yetu iongozwe na neno lake. Watoto wetu tuwalee kulingana na neno lake. Kila chochote unachokifanya kwenye maisha yako kikiongozwa na neno la Mungu, ndipo utakuwa salama. Kwa sababu Mungu ataliangalia neno lake alitende, na akiangalia unaenda katika neno lake, ina maana atakuwa ni gongo lako na fimbo yako. Ina maana hatakuacha usiku wala mchana ili uje kuaibika. Anza kumwamini Mungu na kutembea katika misingi inayompendeza Mungu, maana kwa Yesu utang'ara tu, maana kwa Yesu yote yanawezekana. Nataka nikukaribishe kwenye madhabahu ya Bwana ya Niko Shining Star Heavenly Embassy ambayo tupo Kimara Korogwe jijini Dar es Salaam. Namba za simu ni 076 8275795, 076 8275795. Lakini pia unaweza utufuatilie mitandaoni, unaweza upige simu, unahitaji maombi, unahitaji kubarikiwa na kufunguliwa. Watu wa dini zote wanakaribishwa, na watu wa dini zote wanaombewa, na watu wa dini zote wanafunguliwa na kubarikiwa. Lakini pia nataka nikukumbushe, unahitaji ndoa, unahitaji uchumba wenye matokeo, unahitaji biashara kubwa, unahitaji kuwa maarufu, unahitaji kufanya mambo makubwa, unahitaji kuondokana na magonjwa ya kila aina, unahitaji kutembea, unahitaji kuona, unahitaji kusikia, unahitaji kuona mkono wa Bwana ukifanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Usiache kuchukua hatua. Kumbuka tuna vitabu zaidi ya 100, lakini pia tuna ushauri. Mamilioni ya watu wameona mkono wa Bwana. Unasubiri nini? Kumbuka Yesu wa kweli yuko hapa, na Yesu anayehubiriwa hatokuacha kamwe. Ina maana hapa duniani utafanikiwa, lakini mbingu utakuwa na uhakika, kwa sababu yale ambayo Roho Mtakatifu ananijulisha kutoka juu, yote nitakufundisha, nitakuelekeza, nitakuongoza. Utajazwa Roho Mtakatifu, utatembea katika usafi, utauona mkono wa Bwana, utafanikiwa sana duniani na kumiliki na kutawala, na mwisho wa mwisho lazima mbingu uione kirahisi sana. Na tena si kwenda mbinguni kwa kufa kwanza, hapana. Utapaa kama Elia alivyopaa, utapaa kama Enoka alivyopaa, Utapaa kama Bwana Yesu alivyopaa, kwa sababu Yesu Kristo ndo mwanzilishi wa imani yetu na mkamilishaji wa imani yetu, na yote kwa Yesu yanawezekana. Wewe amini tu, usiogope chochote duniani. Nawapenda sana. God bless you in Jesus name. Shalom.